Asante sana kwa wa kwanza na kuitazama hii Carrymastory TV. Leo bahati nzuri tumekuwa na wasaa mzuri kwa ajili ya kuzungumza na Dalali Msomi. Na Dalali Msomi ana jambo lake na imani pia umefuatilia vizuri sana juu ya haya ambayo pia yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, ambaye yeye amepiga marufuku kitendo cha madalali wa nyumba kutoza fedha sawa na kodi ya mwezi mmoja kwa wapangaji ambao pia wanapanga makazi yao hasa kwa wenye nyumba, lakini pia madalali kama unavyojua pia madalali huchukua hela ya mwezi mmoja. Sasa tumefika ofisini kwa Dalali Msomi. Yeye ana mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo pia limekuwa lina mgogoro mkubwa kwa wenye nyumba, wapangaji na hasa madalali kwa upande mmoja ama mwingine? Tunajadiliana naye vitu vingi sana ambapo yeye amelipokeaje na mikakati yake hasa ikoje. Tumkaribishe Dalali Msomi, Mr. Ardhi, ana jambo lake kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na hili.
Naitwa Dalali Msomi kutoka Msomi Real Estate. Yes, tuko hapa Lufungula Mwenge kwenye hii ghorofa ya Survey Plaza ground floor. We are dealing na kuuza na kununua nyumba na viwanja, lakini pia mashamba. Lakini kubwa zaidi tunatoa elimu ya masuala mbalimbali ya ardhi. Binafsi nampongeza sana Mheshimiwa Waziri. Kauli yake inatupeleka kwenye mwelekeo ambao jamii tunataka au wananchi wengi sana wanataka, lakini ni muombe tu kwamba siishie tu kwenye kutoa amri. Unajua kwenye jamii kuna mitazamo miwili juu ya madalali. Kwanza, wengi wanajua madalali ni matapeli, waongo, wachonganishi, waizi, mambo mengi sana. Inawezekana kweli watangulizi wetu washawahi kufanya hayo mambo, lakini pia kuna mtazamo mwingine kwamba madalali wao wanapata wateja kirahisi sana. Watu wengi wanahisi kama kazi ya udalali ni rahisi sana, unaweza kupata tu mteja na nini na nini, lakini ukweli hauko hivyo. Kwa hiyo nini kifanyike? Ili tuende kwenye tija au kwenye mtazamo au kwenye suluhu ya hili, ni vema serikali kupitia Wizara ya Ardhi na mamlaka zingine kutengeneza kitu inaitwa Regulatory Authority ambayo itasimamia madalali. Yaani kuwa na chombo ambacho kitakuwa kinasimamia shughuli zote za kidalali. Tukiweza kufanya hivyo, tutakwenda kwenye suluhu ya hili. Lakini pia kuwa na sheria ambayo itakuwa ina guide utendaji wa shughuli za kidalali. Yaani execution yote ya masuala ya udalali, jinsi dalali anatakiwa alipwe. Kwa hiyo sheria ikiweza kueleza either atalipwa kwa commission au atalipwa kwa namna gani ile watachangiana mwenye nyumba na mpangaji, vyovyote vile itakuwa nzuri sana ya kuweza kutoa suluhu kwa wananchi. Lakini ukiacha hivi hivi kwamba asipewe apewe mwenye nyumba, pia sidhani kama mwenye nyumba watakuwa tayari kutoa hiyo fedha yote. Yaani kwa mfano mtu ana nyumba yake ya 800,000, ampe dalali 800,000. Au to imagine mtu ana apartment yake anapangisha $2,000. $2,000 around milioni 4. Alafu mwenye nyumba ampe dalali milioni 4. Kidogo unaweza ikaleta mkanganyo pia. Kwa hiyo tusiegemeshe tu kwa mwenye nyumba, hapana. Tutafute suluhu ya pamoja. Na ndio maana unaona kwenye kununua hakunaga hiyo longolongo. Binafsi Dalali Msomi na Msomi Real Estate kwa ujumla nimedeal sana na kuuza na kununua, kwa sababu kidogo kuko very straight. Mi pia ni mtu sipendi yale ya mambo hela ya mguu, hela ya nini ya nini. Kwa hiyo nadhani serikali iangalie hapo kwenye kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwasaidia pia madalali, kwa sababu pia madalali wengi hawako formal. Tunafanyeje? Waziri anasema waziri anatakiwa tuwe na ofisi na nini na nini, vitu vizuri, yani ndio huko tunatakiwa tuelekee, lakini maslahi yetu pia hayalindwi na sheria. Kwa hiyo bado hatuna mfumo rasmi wa kidalali wa kuweza kusimamia udalali nchini. Ndio maana unaweza kuona kuna hayo watu mtu anajifanyia anavyotaka yeye. Well, ni kitu kizuri sana. Unajua kukishakuwa kuna umoja, kukishakuwa kuna kitu kinawa guide, yani kuna chombo kinawasimamia, ni rahisi kutengeneza umoja wenu binafsi. Kwa hiyo of course kuna movement za kuandaa kutengenezaga hizo nani za kusimamia madalali, lakini hazina nguvu kwa sababu hakuna sheria inayoweza kuwa guide yote madalali. Mfano, nitulee mfano Marekani. Marekani wana kitu kizuri sana. Kuna mtu anaitwa real estate broker na real estate agent.
Huyu real estate broker ni mtu ambaye yuko licensed, yani ni mtu ana leseni, amesajiliwa, alafu hao huyu agent ambaye ni anakuwa mdogo. Kuna broker na agent. Huyu agent hawezi kufanya kazi peke yake, lazima afanye kazi kwa broker. Yani ukiwa unaenda kufanya kazi huko, mteja anakutambua huyu ni agent kutoka kwa broker fulani au huyu ni agent kutoka ofisi fulani. Kwa hiyo ndio maana Msomi Real Estate au Dalali Msomi nikaamua nitengeneze ofisi ambayo inawahudumia madalali wengi sana. Kuna madalali wengi sana wako chini ya Msomi Real Estate, wako chini yangu hapa, ambao nimewapa vitambulisho. Kwa hiyo hata akienda kuonesha mteja au akienda kufanya kazi inajulikana kabisa yuko chini ya Dalali Msomi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kama hata akifanya madudu, simu ya kwanza lazima ije ofisini kwamba kuna dalali fulani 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 amefanya hivi, kwa tunakuwa tunamtambua. Lakini hii ya madalali kuwa separate na nini itaendelea bado kuleta hizo sitofahamu kwenye jamii kwa sababu hawako well organized. Kwa hiyo ni wakati sasa wa serikali kuweza kuwa na chombo cha kuwasimamia, lakini pia sheria za kusimamia shughuli nzima ya uwakala, kwa sababu of course sheria zinatutambua. Na maana ukiangalia leseni yangu inatolewa na Wizara ya Biashara na Viwanda, na pale imesema kabisa ni real estate agent au wakala wa majengo. Unaweza ukaimagine. Kwa hiyo ni wakati wa serikali sasa kuona manufaa, na inapoteza kodi nyingi sana kweli kwa madalali. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Kodi nyingi sana inapotea kwa madalali, lakini serikali ikiweza kuandaa mifumo mizuri, chombo maalum cha kuwasimamia, nadhani pia mambo yatafanyika vizuri. Hizo hayo madudududu yanayotajwa kwenye jamii yatapotea, lakini pia serikali itaweza kupata mapato yake ya kutosha sana. Unajua lazima kweli ukute kuna tunaita ma legend. Ma legend wapo na nini, kuuliza kwa nini, sababu mimi mwenyewe nimeacha kupangisha kwa sababu ya utaratibu. Na miaka kama miwili mitatu sifanyi kabisa upangishaji. Ukienda kwenye akaunti yangu binafsi ya Dalali Msomi TZ au ya kampuni Msomi Real Estate, haukuti nyumba za kupanga kabisa. Utakuta nyumba za kuuza basi na viwanja. Kwa nini niliacha huyo? Kwa sababu ya hii hela ya mguu ni kero kwa wananchi, hela ya mguu, lakini pia hela ya mwezi. Watu wanalalamika, mimi nikupe hiyo hela nini? Kwa sababu mimi ni dalali ninawasikiliza mabosi zangu ambao ndio wateja. Unamhudumia mtu analalamika, ingilia kilini mtu, nikaona okay, kumbe naweza nikaacha. Kwa hiyo nikaacha kwa ajili ya kuendelea kusuka au taratibu mzuri wa namna gani tunaweza tukafanya hii ya upangishaji. Kwa hiyo waziri amekuja kwenye wakati ambao bado nipo pia binafsi na nafikiria suluhu gani ya kuweza kutibu hili. Kwa hiyo niliweka peni, kwa waziri amekuja kwenye wakati ambao bado suluhu kubwa nayoiona nitarudi pale pale. Kwa kuna chombo maalum cha kusimamia madalali, lakini pia kuwa na sheria na taratibu za kusimamia shughuli ya uwakala au dalali, ili tuweze kujua dalali analipweje, either atachangiana kidogo kidogo au atalipwa kwa commission, either commission ya 1%, 2%, 3%. Yes. Changamoto inakuja pale pale. Unajua kupanga kununua ardhi kuna taratibu zake, watu wengi hawazifahamu. Unapokuwa unanunua ardhi au unapanga, watu wengi sana wanamwaminiki sana moja kwa moja dalali. Of course ni mtu amekulink na nini, lakini kuwa mtu wa kuongea na muhusika. Watu wengi sana wanapangishwa kwa sababu yani anapangishwa anafanyia hicho unachoniambia kwa sababu hamjui mwenye nyumba. Kwa akili ya kawaida, why umlipe dalali? Kuna watu wanamlipa dalali hela ya mwezi 6 yote. Why umlipe dalali? Dalali sio mwenye nyumba. Dalali inatakiwa kulink na mwenye nyumba. Kazi ya dalali ni kuwakutanisha wewe na mwenye nyumba. Basi negotiation zote dalali hana mamlaka ya kusimamia. Yaani dalali hawezi kukwambia, dalali ni mtu wa bana, huyu ana shilingi ngapi, huyu unasemaje? Bana huyu tunafanyeje? Basi ndo kazi ya dalali. Lakini sio kunegotiate nyumba na dalali. Ndio wengi wanapokosea. Kwa hiyo wanapigwa hapo kwa sababu hawaoneshi au hawadai mwenye nyumba. Ukiwa ni mtu bana, yeye nyumba nimeipenda, naomba nionane mwenye nyumba, hawezi kufanyiwa hayo yote unayonieleza. Of course hiyo sio tu kauli tu ya waziri kuhusu kulipa kodi. Kulipa kodi ni wajibu wa Mtanzania yoyote anayefanya biashara kwa ili tuweze kufanya maendeleo kwenye nchi. Kwa hiyo sio tu dalali, mtu yoyote. Lakini kwa kutambua hiyo, kama mfanyabiashara mwingine, kama madhari mpira wale kwa mhasibu, kuna mashine ya kielektroniki ile ni mashine. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Na kweli madalali kama unavyosema, madalali ni watu ambao tuna execute transaction kubwa pia, kubwa sana.
Kwa hiyo lazima kweli kulipa kodi. Yaani ni kitu ambacho si obvious, lazima mtu ulipe kodi unaifanya transaction kama hizo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa madalali wenzangu, tu watu formal, tuwe na leseni, na uzuri Wizara ya Biashara na Viwanda kupitia TNBP inatoa leseni za madalali. Andika kabisa real estate agent au wakala wa majengo. Leseni zipo. Omba leseni yako pale, kuwa na ofisi kama unavyoona ni kitu kizuri. Kwanza sio tu kwa faida ya serikali, kwako pia unaaminika. Yaani leo mtu aweza kaja kwa dalali msomi alafu akawa na mashaka. Na ndio maana watu wanajiulizaga why umeweza kupenya sokoni mapema sana maybe. Ni kwa sababu niko very formal. Yaani naambia hata client akija hapo ndo mteja umekuja hapa Msomi Real Estate. Kuna unaweza ukawaza kama huyu ni labda ni dalali msomi labda ni tapeli, unaweza ukawa na hayo mazingira. Haiwezekani umekuta mhasibu pale, umekuta kila kitu kiko, yani huwezi ukawa na hizo doubts. Kwa hiyo tujitahidi sana madalali wenzangu au watu ambao tuko kwenye biashara hii ya real estate kuwa tumenyooka. Watu mtaani wanasema kunyooka. Tufanye vitu formal, mambo yanakwenda vizuri. Well, ukiwa na nyumba yako, maana mimi nafanya shughuli za real estate mbili. Kwanza ni ya kuuza, kuwa wakala wako. Yaani ukiwa na nyumba yako au na kiwanja chako unataka nikutafutie mteja, na kwa nafanya kitu inaitwa intermediation. Yaani nakutafutia wewe mteja. Kwa hiyo ukiwa kwenye shughuli hiyo, lakini shughuli nyingine nafanya, nauza mali zangu. Yaani mali za company, owned property au leased property. Unaelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa mfano ukiwa una nyumba yako unauza, labda let's say iko Mikocheni. Lazima uje ofisini tujuane, wewe ni mwenye nyumba kweli, nyumba yako ina status gani, imepimwa au haijapimwa, ina hati au ina hati, wewe ni muuzaji kweli. Baada ya hapo tukishajuana, utanipeleka site. Kisha nipeleka site, nitaiangalia nyumba, nitaikagua vizuri, then tutaachana. Kisha achana, lazima mimi nifanye due diligence, yani lazima nifanye ukaguzi. Je, ni kweli huyu ndo mwenye nyumba? Haina shida yoyote, majirani wanasemaje? Mjumbe anamtambua huyu, majirani wanamtambua huyu kama ndo mwenye nyumba. Baada ya kufanya uchunguzi huo wote huo, tutaandikishana, kuna kitu kinaitwa brokerage agreement, yani mkataba wa kidalali au wa kiwakala, kwamba wewe bini fulani bini fulani mwenye nyumba sehemu fulani unanikabidhi Msomi Real Estate chini ya dalali Msomi nyumba yenye ukubwa huu hapa, yenye hati hii hapa. Baada ya kunikabidhi hivyo ile mkataba unasema kabisa utanilipa kiasi fulani, either ni commission ya 3%, 4, 5, 10, whatever ambao tutakubaliana. Then baada ya hapo nitaenda tena site, nitapiga picha vizuri, nitaweka kwenye platform zetu za matangazo kwa ajili ya kuweza kutafuta mteja. Hivyo ndio inavyo work. Watu wengi hawajuagi kwa nini najiita dalali msomi. The meaning of dalali msomi sio tu kwamba ni msomi tu, kwamba msomi wa chuo kikuu na nini. It's true niko na elimu ya chuo kikuu, lakini pia ni mbobezi wa masuala ya ardhi. But professional, mimi ni real estate agent, ni land surveyor. Unaelewa? Na ndio maana unaweza kuona hapo kuna hiyo watu wanaita Mr. Ardhi, kwa sababu nawashauri watu masuala mbalimbali kuhusu ardhi. Kwa hiyo ardhi naijua in out. Umeelewa? Kichana na kuijua ardhi huko ndio kuna kupelekea jina la dalali msomi. Yaani ardhi naifahamu vizuri. Kwa hiyo hakuna namna mimi mtu anaweza akanidanganya kwenye ardhi. Haiwezekani. Yaani mimi I know land. Yaani wewe kabla tu nakuuliza hii nyumba ni yako, ndio. Nionyeshe document. Unielewa? Mimi najua hati, najua offer ni ipi, najua mabarua za serikali za mtaani. Yaani najua kila kitu. Kwa hakuna namna mtu anaweza kana. Kwa mfano ukiona nyumba ya urithi, lazima nitadai ile nani document ya mirathi. Kweli ni ya mirathi ya mahakama ime approve kabisa wewe ni hivyo. Kwa hakuna namna, na ndio maana huwezi kukuta dalali msomi kwake eti sijui nipo kwenye mgogoro wa ardhi. Naweza kudictate mgogoro mapema sana kwa sababu naijua ardhi. Nafuata, nawaelekeza. Mara nyingi nimekuwa nikiwaelekeza watu taratibu za kufuata kabla hujanunua kiwanja, nyumba, kama fuata hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hauwezi ukadhulumiwa au ukakutana na tatizo kama ni mtu wa kufuata taratibu za manunuzi ya ardhi. Watu wengi wanachokosea ni kwamba wananunua ardhi kama wananunua kiatu au nguo. No, no, no. Ardhi ina taratibu zake. Huwezi kununua ardhi kama unanunua gari, unaelewa? Na ndio maana nimekuwa nikiwashauri sana, jitahidini sana kununua viwanja vilivyopimwa. Ukiwa mtu wa kununua viwanja vilivyopimwa, utaepuka migogoro mingi sana ya ardhi. Lakini pia kabla hujanunua ardhi, tafuta taratibu. Kama hujui, check Instagram at Dalali Msomi TZ au kwenye peji ya kampuni ya Msomi Real Estate au akaunti yangu nyingine binafsi ya ushauri wa masuala ya ardhi ya Mr. Ardhi TZ.
Kwa sasa hivi nafanya seminars mbalimbali kwenye mataasisi. Mi pia kuna mataasisi makubwa au ofisi au makampuni yananitumia kama mshauri wao masuala ya ardhi. Kwa hiyo naenda kufanya seminar kwenye maofisi, lakini pia nimekuwa nikiandaa nakala kwenye groups za WhatsApp, natupa huko Instagram, kwenye social media mbalimbali nawafikia. Lakini pia saizi naanza TV sessions kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wengi sana, na radio sessions, yote ni kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kwa sababu lengo langu kama nilivyokuambia ni kuwa sehemu ya utatuzi wa migogoro ya ardhi, na nimegundua kwamba migogoro mingi ya ardhi iko nchini kwa sababu ya watu hawana uelewa juu ya masuala mengi ya ardhi. Kwa hiyo that's why nikaja na Mr. Ardhi. Kwa hiyo kuwafikia kwangu ndo kama nilivyoeleza, ni hiyo na social media, TV sessions, radio sessions, yote nikiweza kuwafikia kwa kadri ambavyo nitaweza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.